Bado maandamano yanaendelea, maandamano ya NASA hapa jijini Nairobi na sana sana pale Anniversary Towers, ambapo tumeona baadhi ya wanasiasa wameweza kufika pale na kutoa hisia zao, huku wakijumuisha pia na maombi kwa IEBC na pia kwa taifa la Kenya. Mtazamaji, upande mwingine tuna Lofty Matambo upande mwingine wa jiji akifuatilia taarifa pia kuhusiana na haya maandamano, akipiga msasa kuona ni yepi ambayo yanajiri kutoka jiji la Nairobi akiwa na Duncan Khaemba. Kwa hivyo basi, kama unavyoona kwenye picha hizo zilizo kwenye runinga yako mtazamaji, ni kuwa waandamanaji wako tayari wamejiweka tisti pale kuweza wakifanya maandamano ya amani, na vile vile tunakuwa maafisa wa usalama wako maeneo yale ya mjini wakipiga hatua moja mbili tatu kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anakosa nidhamu kwenye haya maandamano yaliyotajwa na mrengo wa NASA ama muungano wa NASA kuwa maandamano ya amani. Kwa hivyo basi, mtazamaji, ni mambo ambayo yanajiri sasa, ama taarifa yetu kuu tunayofuatilia kuhusiana na haya maandamano ya NASA walitangaza kwamba fanyike siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya leo, wakitaka mageuzi katika tume ya IEBC, vile vile wakipinga sheria ya mageuzi ya sheria za uchaguzi. Mtazamaji, kwa hivyo ni swala ambalo tunazidi kufuatilia hapa jijini Nairobi, na kama unavyoona pale waandamanaji wako pale, wanahabari wakiwa ange kuona ni yepi ambayo labda yataweza kujitokeza kutokana na haya maandamano ya siku ya leo. Hebu tusikie wanasemaje kule.
Let them have a peaceful demonstration as we also demonstrate peacefully. We are all Kenyans affected by the same things. So there's no point of them coming to stop us from demonstrating. We are all Kenyans and we all suffer the same plight. So let them demonstrate peacefully. Sisi pia to demonstrate peacefully. There's no way.
I want to correct you. We are not demonstrating. Umekuja uchokozi.
Msilete mchezo.
We are not demonstrating.
Msilete mchezo.
City Hall msilete mchezo.
Msilete mchezo.
Kidogo kidogo kaka. Ongea tu. Waje.